Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na Dotto Magari kwenye siku ya pete ya ndugu yetu kabisa, msemaji mwenyewe Haji Manara. Mambo vipi?
Safi mdogo wangu, mnasemaje?
Mzima? Safi kabisa.
Siku ishaisha, subiri mkajua hatufiki, tumefika. Kama semaji sawa bwana, kaisimamisha dunia. Sawa bwana, mbingu na ardhi zote zimesimama kuangalia. Unajua watoto walikuwa wafanya shughuli yote mwezi mzima huu kwenye vyombo vya habari, kwenye ma TV, maruninga yote ni Haji Manara, Dotto Magari, Zailisa. Kwa hiyo watu leo unaona wameshukuru shughuli kuisha. Sawa? Watu walikuwa kila kwenye runinga Dotto Magari, Zailisa, Haji Manara. Kwa hiyo watu wameshukuru sana kwanza kwa hilo.
Okay. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi hili jambo leo halitafanyika kabisa.
Kwa nini lisifanyike? Nani anaweza nguvu hizo?
Wanahisi labda mapenzi yale ni mapicha picha, kuna kitu kinaenda kutokea.
Mapicha picha unayo wewe bwana. Mtu katulia kwenye ndoa yake unamuona pale. Kaongea vitu vyote ndo kaapa viapo mbele ya umati wa Muhammad. Zailisa mwenyewe anatangaza ndoa yangu imekubalika na nimekubali, tumefuata sheria, Haji nimempeleka kwa wazazi wangu na Haji ndo atakuwa mume wangu wa kufa na kuzikana.
We.
Haya, wewe unasemaje? Wewe ushawahi kuyasikia umri huu mtu anakuambia kufa na kuzikana?
Lakini Zai mimi sijawahi kusikia.
Sasa ndio umeyasikia kwa Zailisa na Haji. Kufa na kuzikana.
Dotto, kuna watu walikuwa wanasema hichi kinachoendelea sasa hivi ni matangazo, labda kuna kipindi kinaendelea DSTV and that's why hichi kitu kinatokea hapa kati.
Matangazo ya nini?
Ni kipindi.
Kipindi cha nini? Watu washapendana kwa kwenye ndoa yao na DSTV ndo amesimamia mikakati yote ya kuvishana pete, birthday ya mzee, vitu vyote DSTV.
Labda.
Kwa wale watu mlokosa kuingia, kadi zimeisha, mtatuangalia kwenye DSTV kwa 10,000 tu basi.
Sawa sawa. Nataka uzungumzie hichi pia. Kuna kadi sina, nipe tu Dotto.
Kadi unayo kwa kadi kama 10, kadi unayo? Sema utaenda kumpa ex wako.
Mimi ndugu yako Dotto, ex wangu gani?
Kolensa mikadi kibao mama.
Nipe tu moja Dotto.
Sina hata mtu. Mke wangu Bi Aisha yuko nyumbani kalala.
Sawa. Sawa Dotto.
Mjamzito.
Kuna ile kauli ambayo walizungumza kwenye interview wakasema kwamba wao hawaja
Bwana hebu sogea, leo umependeza, kwa usinisogelee sana basi watu wanajua leo mpya hizo.
sawa, hamna shida. Kuna watu
Ushajua kuuza vinjunga umepauka kana akauza vitumbua.
sawa, asante.
Kilemba kama biti shomvi.
Asante. Kuna ile kauli ambayo wanasema kwamba hawajawahi kufanya mapenzi wale wawili na wanaishi nyumba moja.
Nani?
Zailisa na wamezungumza wenyewe,
Acha maneno yako wewe. Acha uongo. Sasa ile si nani ndombolo tu za kuchangamsha ndoa yao na kuvishana pete leo. Hivyo unavyomwona kakaja na mwachaje yule? Wangependana vipi bila kuangaliana utamu? Acha maneno yako wewe.
lakini wamezungumza wenyewe, wanasubiri ndoa.
Kazungumza nani?
Amezungumza Haji Manara.
Haya, muacha mambo yako.
Haji ndo kasema anasubiria ndoa.
Sawa, sikaongea tu kwenye kadamnasi ya watu, kufurahisha nafsi za watu. Wewe mtoto alivyokuwa mzuri twiga kaka na mwachaje? Walale tu. Acha mambo yako.
Na wanaishi nyumba moja.
Ndio jibu upate wewe sasa.
Maneno yalikuwa mengi kwa watu, na kwa jinsi tunavyomtazama Zailisa sasa hivi kuna kama kihali fulani hivi cha ujauzito.
Wewe unajua kazi Elisa ana mimba?
Ndio nataka nikwambie.
Na mimi ngombe sasa kumbe una akili.
Kumbe ni ukweli swala la mimba.
Ngoja nikupe nauli. Kumbe una akili. Sema wenzio sija kukuomba.
Hao ni ombi. Kwa kumbe ni kweli ana mimba.
Zailisa ana ujauzito akakaaji. Wewe unamnongoneza nini? Uliza wewe, panki kama mcheza ex Uturuki, uliza wewe.
Sawa, sawa, nisikilize Dotto, achana na huyu kijana huko nyuma asikutoe kwenye leli.
Si mtu wako huyo tunajua.
Alikuwa sijamuona ndo namtazama sasa hivi. Sio mtu wangu, ana mtu wake. Dotto, kuna hili pia nataka ulifafanue. Kwa sasa hivi Zailisa na Dula hawawasiliani kabisa, waliwahi?
Samani. Tena samani, usiniingize mambo hayo. Zailisa mke wetu sisi. Tena unaweza ukashtakiwa wewe. Kuna serikali hapa.
Mimi nimeuliza tu, mimi nimeuliza.
Usiulize vitu vya kijinga kama hivyo bwana. Mbona unataka kutuharibia ndoa yetu bwana?
Sawa sawa.
Vipi bwana wewe?
Sawa sawa.
Huyo nani unamtaja wewe? Ndio nani?
Msanii wa Singeli, wa Singeli.
Msanii gani? Hebu acha mambo yako, acha kutafuta maneno ya mtaani bwana. Wewe tulize kakaaji, leo jambo letu linaisha vipi? Tunashukuru, hongera tumelitimiza na Zailisa kashakuwa wa kwetu akufa na kuzikana kwa Haji Manara na atamzalia watoto wengi tu.
Okay, kwa maana hiyo tunasubiria ndoa. Kwa makadirio ndoa inaweza ikawa lini? Kwa sababu leo tumeambiwa ni swala la pete, okay?
Leo tunamvisha pete ndani ya wiki. Nisikilizeni mimi msemaji kama semaji, nitakupeni jibu. Msiwe na haraka kwa sababu Haji ana mali nyingi sana. Kwa hiyo anataka kumpole mtoto afu afu. Yaani mtoto anamtendea haki, kashampenda akufa na kuzikana. Kwa hiyo leo tukimvisha pete, baada ya siku mbili tunaenda kumuonesha mali zetu.
Hapo sasa nimeelewa. Kwa lile swala la watu ambao walikuwa wanasema kwamba huyu dada akaingia huku kwa sababu kuna mpunga mrefu, inawezekana ikawa ni kweli.
Sawa? Hilo nasema wewe.
Hapana, mimi nimesikia kwa watu.
Watu wakipendana hakuna mpunga. Wewe ulivyompenda yule mwenzio fundi seremala anampunga.
Dotto, leo akiingia Haji Manara na Zailisa, ungependa wewe waingie na wimbo gani mzuri kama wapenda nao?
Nyimbo ziko nyingi kwa sababu tuna wasanii mbalimbali. Nyimbo yote itoimbika, tukiikubali tunaikubali kama tulivyoikubali ya Nandy.
Okay, sawa.
Doto, nisikilize kwanza, nataka nikuulize jingine. Kuna mwamba mmoja alikuwa anazungumzia sana mapenzi ya alikuwa anazungumzia sana mapenzi ya Zailisa na Haji Manara. Mwisho wa siku ndoa yake imemshinda, mkewe kaja viral. Anakuwa anazungumzia vile vitu Unamwambia nini?
Achana mshamba yule bwana, usinizungumzie mshamba tu. Alafu mambo ya mjini hayawezi.
Mambo ya mjini?
Hayawezi. Kwa mtu mjanja huwezi kupiga kelele na mkeo. Hata kama mmegombana unamwacha 50-50. Kimya kimya. Mitandaoni kutwa. Si ndio maana wameshindwa kwenda kutangaza Taifa Star, wanatangaza ndoa zao. Na yule mwenzie baada ya kutangaza Taifa Star amechaguliwa anatangaza nyumba yake ya Kigamboni, milingoti ya simu ile.
Doto Magari, maex wanaruhusiwa kuja leo.
Unasemaje?
Maex wanaruhusiwa kuja?
Ruhusu kuja ili waje kuona kilichotokea. Wao ndio walikuwa wanasema haiwezekani. Kwa hiyo imewezekana. Waje tena wao free, kadi zao ninazo max hizi hapa.
Hivi ikitokea Doto, ikitokea ex mmoja wa Haji Manara anatamani kurudiana na Haji, ni yupi ambaye unaweza ukampitisha?
Kadi zao ninazo max. Hayo unasema wewe haturudigi, haturudi matapishi.
Watu
Haturudi matapishi, ex wangu mbwa yule alivyokonda.
wako na wasiwasi pengine msemaji Doto Magari akija atapiga wa stop wa maex.
Wasiwasi nani? Nani? Sisi hatumnyimi mtu kwenye sherehe yetu. Wajionee, kwa sababu walikuwa wanatuombea mabaya, mazuri tayari tushatupata. Kwa hiyo wajionee mazuri yetu. Si hatumruhusu mtu. Na wataingia, wataingiaje? Waangalie kule kwenye DSTV. Ex wa nani anaingia? Waangalie huko kwenye DSTV, shilingi 10,000 tu unaangalia.
Bwana mimi Doto niseme asante, lakini kwa kumalizia neno moja kwa mashabiki zako kutokana na hivi ulivyopendeza siku hii ya leo. Mtonyo wa bei gani ambao umeingia hapo kati?
Hela nyingi sana. Hela nyingi sana. Njoo muone huko. Njoo. Nyie mna njaa.
Bwana Doto anatuita tuone, sijui atutia nini.
Sogea usiende vunja gari, gari na milioni. We! Kaa mbali, wewe mwandishi wa habari kwanza. Mbona huna vitendea kazi?
Doto, hii gari yako?
Wewe unavyoona kaja nayo nani?
Ah, Doto. Doto bwana. Eh? Bwana, hii ndio gari aliyokuja nayo Doto Magari.
Haya kaja. Angalia katika magari yote niko peke yangu mwenye gari FJ milioni 280 hii hapa.
Eh?
Toyota FJ.
Influencer mwenyewe.
Alafu mulika kule.
Influencer mwenyewe. Ah, influencer ana vibunda ndani ya gari.
We mulika hapo kajua gari ya mtu mnyonge, hii gari ya msemaji.
Eh? Influencer mwenyewe.
Sijui. Peleka kamera yako ione, siwaambia nyinyi, angalia. Unaona kile kishimo ni kirefu.
Kameramani, naomba kile kibunda kionekane.
Kile kishimo ni kirefu sana. Sasa angalia urefu wake. Kile kishimo ni kirefu sana, angalia. Kile kishimo ni kirefu sana.
Kwa kishimo ni kirefu hicho.
Kirefu sana, mzigo ni mwingi.
Mtonyo uliokuwa pale ni sawa sana bei gani?
Wewe ukiniona uniogope influencer mkubwa.
Sawa sawa na bei gani?
Hii suti tu peke yake milioni 3.
Ehe. Na ule mtonyo pale.
Na ule pale kama kuna milioni 32 ya kuwagaia baadhi ya wasanii tutawatunza.
Eh?
Na wengine kuwapa hongera, asanteni kwa kazi nzuri.
Sawa.
Ndio ile pale msemaji nimekabidhiwa.
Sasa mimi niseme asante.
Toyota FJ.
Influencer mwenyewe.
Alafu mulika kule.
Influencer mwenyewe. Ah, influencer ana vibunda ndani ya gari.
We mulika hapo kajua gari ya mtu mnyonge, hii gari ya msemaji.
Eh? Influencer mwenyewe.
Sijui. Peleka kamera yako ione, siwaambia nyinyi, angalia. Unaona kile kishimo ni kirefu.
Kameramani, naomba kile kibunda kionekane.
Kile kishimo ni kirefu sana. Sasa angalia urefu wake. Kile kishimo ni kirefu sana, angalia. Kile kishimo ni kirefu sana.
Kwa kishimo ni kirefu hicho.
Kirefu sana, mzigo ni mwingi.
Mtonyo uliokuwa pale ni sawa sana bei gani?
Wewe ukiniona uniogope influencer mkubwa.
Sawa sawa na bei gani?
Hii suti tu peke yake milioni 3.
Ehe. Na ule mtonyo pale.
Na ule pale kama kuna milioni 32 ya kuwagaia baadhi ya wasanii tutawatunza.
Eh?
Na wengine kuwapa hongera, asanteni kwa kazi nzuri.
Sawa.
Ndio ile pale msemaji nimekabidhiwa.
Sasa mimi niseme asante.